Tulipata ajali ya magari mawili ambayo yaligongana. Gari moja Saibaba alikuwa anajaribu kupita lori, kwa hiyo wakati anapita akakutana na basi mwenzake ambaye naye alikuwa kwenye mwendo kasi. Bahati mbaya ajali ikawa imetokea pale na watu 7 wakawa wamepoteza maisha kwenye eneo la tukio. Tulipopita kwenye eneo lile, bado kazi ya kuondoa majeruhi ilikuwa inaendelea, lakini maiti wote walikuwa wameshaondolewa, alibaki maiti mmoja ambaye naye alishaondolewa. Tunashukuru kwamba maiti 4 wameshachukuliwa, tumebaki na maiti 3. Lakini leo nikaona nije niwaone majeruhi ambao waliletwa kwenye hospitali hii na wakiwa na hali mbaya. Namshukuru Mungu, lakini nawashukuru sana wauguzi wa hospitali ya Muhimbili na hasa hapa Moi kwa namna ambavyo wamefanya kazi kubwa ya kuwahudumia majeruhi wetu. Tumepita mmoja baada ya mwingine na tumeona ambavyo wanaendelea vizuri. Lakini nitoe pole pia kwa wenzetu hospitali ya wilaya ya Kilwa ambao nao walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba majeruhi hawa wanapata huduma ya kwanza kabla hawajaletwa hapa Muhimbili. Na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kujenga majengo makubwa kwenye vituo vyetu vya afya. Pale Kilwa tuna jengo la EMD, Emergency Department, ambalo ndilo limetumika hasa kuokoa maisha ya hawa ambao tunaona wanaendelea kuishi leo. Wapo watu ambao walifanyiwa upasuaji pale kwa sababu facilities za kufanya upasuaji ziko pale. Lakini kuna mtoto mdogo ambaye tumemwona leo alianza kuwekewa mashine pale ya kumsaidia kupumua na kumsaidia shughuli nyingine, na leo tumemwona anaendelea vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni waombe Watanzania wenzangu tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa ambayo amefanya. Uwekezaji ambao umefanyika kwenye afya sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya Watanzania. Ndio maana tumeona majeruhi wote wameweza kutibiwa na wamepata, wengine wameweza kuruhusiwa kwenda nyumbani kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwa Watanzania. Tuendelee kutumia huduma hizi na niwaombe madereva tusiwe na kisingizio. Madereva wanapokuwa barabarani wawe na tahadhari kubwa, kwa sababu pamoja na kubeba abiria, lakini na roho zao zipo. Ndio maana tumeona tumepoteza madereva wawili, tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo wawapo barabarani wachukue tahadhari, bila kusema kuna mvua, bila kusema kuna haraka. Hakuna haraka yoyote kwenye safari.
Naitwa Dr. Maxigama Ndosi, ni daktari bingwa mbobezi uti wa mgongo, ubongo na mishipa ya fahamu katika hospitali au taasisi ya mifupa Moi. Jana tulipokea wagonjwa mahututi 9 ambao walitokana na ajali iliyotokea Mtwara. Na kati ya wagonjwa 9 mgonjwa mmoja aliruhusiwa na wengine 8 wanaendelea vizuri, walishapewa matibabu ya awali, wako kwenye wodi zao husika. Ambao wataruhusiwa siku ya leo au kesho, ndugu zao watataarifiwa na matibabu mengine yataendelea. Hali zao kwa wote ni nzuri, kasoro bado mmoja hajatambua jina lake, lakini yuko katika hali nzuri na matibabu ya uangalizi maalum.
Naitwa Rehema Danford Mlai, ni muuguzi, nimespecialize katika kitengo cha huduma mahututi na ajali. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwamba jana tulipokea wagonjwa 9, lakini kati ya hao wagonjwa 9 mmoja aliruhusiwa, na kati ya hao wagonjwa 8 waliobaki ambao wamelazwa maodini, nashukuru Mungu wanaendelea vizuri na wauguzi wanaendelea kupambania afya zao na kuhakikisha wanatoa huduma stahiki kama inavyotakikana. Basi napenda kumshukuru Mungu hata kwa ujio wa mkuu wa wilaya wa Lindi, mkuu wa mkoa wa Lindi. Kwa kweli inaonyesha ni namna gani serikali inaijali au inawajali wananchi wake. Hivyo basi nipende tu kusisitiza kwamba hata ikitokea tena sehemu nyingine na wakati mwingine, basi jambo hili litendeke, maana linatia moyo na linawatia nguvu wale ambao wanapatwa na majanga haya. Katika wagonjwa wote hao 8, wengi wao wameumia maeneo ya kichwani, miguuni na mkononi, na maeneo hayo yote yameshapatiwa matibabu stahiki na Wauguzi wanaendelea na kuhakikisha kwamba hawapati madhara yoyote na wanapatiwa dawa zao kwa usahihi.
Mimi naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, nichukue nafasi hii kumpa pole sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Lindi, mama yetu Zainab Telack, ambaye tuko naye leo hii hapa katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili MOI, na yuko hapa kwa sababu ya kuja kuwajulia hali, kuwapa pole na kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa majeruhi wa ajali ya gari ambayo imetokea ndani ya eneo ambalo yeye kama mkuu wa mkoa anaisimamia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tunakushukuru sana wana Dar es Salaam. Kwanza tunajua kabisa kama una majukumu mengi sana, una majukumu mengi katika eneo lako la utawala, lakini hata nje ya eneo la utawala pia, lakini umeweza kutenga muda na kuja kuwaona majeruhi wa ajali ambao ajali imetokea ndani ya eneo lako, kwa maana ndani ya mkoa wa Lindi. Sina mengi ya kuzungumza zaidi tu ya kutoa shukrani kubwa kwako na pia shukrani kwa tupekee shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Wewe mwenyewe umejionea, hii ni hospitali ambayo kuna watumishi ambao wana weledi wa kutosha, lakini pia vifaa tiba vya kutosha, na hili ni kwa sababu uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka.
Kwa majina naitwa Ibrahim Bakari Mchaula. Tukio la ajali sikuwahi kuliona, ila nilipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea Lindi. Kwa baada ya kupata taarifa hizo, nikawa nimefanya ufuatiliaji wa kutafuta wapi mtoto aliopo, na nikahangaika. Mwisho wa siku nikapata kujua mtoto yuko hospitali ya Kivinje Kilwa. Nikafanya utafiti wa kufika Kilwa. Nilipofika pale nikahangaika, lakini pia nikaambiwa hapa ameondoka, yuko Muhimbili. Pia hapo nikatoka nikafika mpaka Muhimbili, nikafanya utafiti wa kuhangaika mtoto yuko wapi, zeni nikamuona. Kwa baada ya kumuona nikawasiliana na madaktari, nikapata mrejesho na mazingira ya mtoto namna alivyofika hapa. Pia akanipa utaratibu wa kumpatia matibabu pamoja na daktari, tupate ushirikiano pamoja. Kwa sasa mtoto anaendelea vizuri baada ya matibabu ya hapa na pale, lakini sasa hivi tumetoka kwenda kumwangalia x-ray, tumekwenda kumwangalia kwenye x-ray, kwa tunasubiri majibu ya x-ray, then matibabu mengine yaendelee. Kwenye safari mtoto alikuwa na shangazi yake, walikuwa kutoka Dar.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.